Jumuiya ya Wete Charity Organization ambayo imeanzishwa mwaka huu na lengo lake kubwa ni kusaidia jamii kutokana na matatizo mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo. Wete Charity imeanzishwa kwa sababu imegundua na ilifanya utafiti wa kina, ikaona kwamba jamii zetu tuna matatizo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya kielimu, kiafya, lakini hata zile huduma za msingi za kijamii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu wakati yupo pale Wete alikuwa ndio mfunguzi wetu wa hii jumuiya. Kwa hivyo akapata baraka ya kuifungua hii jumuiya, lakini pia jumuiya bado imeshikana naye mkono, maanake haikumwacha. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu nyote tushirikiane na hii jumuiya, tuone kwamba ni jumuiya yetu, tuitumie ili kwa ajili ya kuondosha zile au kupata zile huduma za msingi hasa zinazohusiana na kielimu, afya na zile huduma za msingi za kijamii. Ukiacha.
Niwashukuru sana wanajumuiya na uongozi wote wa Wete Charity kwa makusudi kuja kuungana na sisi wanakijiji cha Chupwe. Kwa kweli hili ni jambo la faraja kubwa na tuwashukuru sana. Kama alivyosema mdhamini hapa, jumuiya hii nilianza nayo nikiwa kule wilaya Wete, lakini alhamdulillahi hawajatuacha mkono, wamenifuata huku huku Micheweni. Lakini leo kwa makusudi wamesema waje waungane na nyinyi wanakijiji wa Chupwe. Kwa kweli tushukuru sana na tuwapongeze sana na tuwaombee dua nyingi mno. Tunatambua kwamba dunia imekabiliwa na hili janga la korona. Tuwaombee dua ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu awaondolee haya maradhi kwa sote kwa ujumla, na waweze kutuchangia zaidi na zaidi. Wanajumuiya hawa huambatana na sie katika muda wote, hususan kipindi cha Ramadhani. Kwa kweli kama walivyosema, huu leo sio mwanzo, lakini imani yangu Mwenyezi Mungu akiwawezesha watatufikia tena. Kwa kweli wananchi wenzangu wa kijiji hichi cha Chupwe, tuwaombeni dua sana wenzetu waendelee kutupatia misaada ya aina tofauti tofauti. Lakini chengine, wananchi wenzangu, jumuiya hii imesema inaunga mkono kwenye suala la elimu, suala la afya na mambo mengine mengi yanayohusiana na masuala ya kijamii. Lakini kwenye suala la elimu, ndugu zanguni, napenda niongelee kitu kimoja. Ndani ya wilaya hii ya Micheweni tunaongoza kwa utoro. Sisi ni namba moja kwenye nafasi ya utoro. Na waombeni sana, wapo wanajumuiya wanataka kutusapoti sisi kwa wale wenye maisha magumu ambao watashindwa kupata hata zile sare za kwenda shuleni. Basi kupiga vita suala la utoro, na waombeni sana wananchi wenzangu wa kijiji hichi cha Chupwe, wale watoto wote ambao kwa kipindi chote cha nyuma hawendi shule, ndiyo muda wake wa kurudi skuli sasa hivi. Na wale wote ambao hawajaandikishwa shuleni, basi tutumie fursa hii kwenda kuwaandikisha. Itakapofika Januari, Mwenyezi Mungu akitujalia, watoto wote wenye haki ya kupata elimu ya lazima basi wawe wanakwenda shule. Na mimi nimeahidi kulisimamia hilo kwa nguvu zangu zote, kuhakikisha watoto wote wanakwenda shuleni. Niwaambie tu wazee ambao hawatowahimiza watoto wao waende shule, basi nitawajibisha.
Nitakuja kukuchukua wewe baba, nimchukue wewe mama, nikuwekeni kule kituo cha polisi, munijibu sababu gani zinazokupelekea wewe mtoto wako asende shule. Kwa hiyo nawaombeni sana, kipindi hiki kilichobakia kabla ya Januari, watoto wote tukawarejeshe shuleni, tuwaandikishe kwa wale ambao hawajaandikishwa, ili yale malengo ya wanajumuiya yaweze kufikiwa. Muko tayari? Muko tayari kurudi shuleni? Lakini chengine nataka niongelee suala zima la uzalilishaji. Uzalilishaji ndani ya wilaya yetu ya Micheweni nao umeshika kasi. Chupwe oye! Tunasema uzalilishaji nao umeshika kasi. Naombeni sana wananchi wenzangu, tuhakikishe tunapiga vita uzalilishaji. Tunaona watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanalawitiwa. Na waombeni sana wananchi wenzangu, pale ambapo patajitokeza tatizo hili, tusije tukasuluhishana nyumbani. Toeni taarifa. Ukisuluhisha nyumbani tayari wewe ushaikosea serikali yako. Lakini pia wazee wenzangu, nawaomba tujitahidini kuwalinda watoto wetu. Watoto wetu tusiwaache wakazurura ovyo saa 4, saa 5. Tukimkuta mtoto njiani chini ya umri wa miaka 18 anazurura, utakuja kumtafuta, usije ukamtafuta mbali. Nitakuwa ninaye mie ninamdhibiti polisi. Chupwe oye! Suala jengine ni suala la utumiaji wa madawa ya kulevya. Ndugu zanguni, tatizo hili limekuwa sugu. Vijana wetu wanajihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya. Wazee wenzangu, naomba sana tushirikianeni kwa hili kuhakikisha vijana wetu hawatumii madawa ya kulevya.